Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Kuna kipindi ambacho watu wakiungana furaha inakuwa pande zote mbili. Yes. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru ambayo inakuletea habari za burudani na matukio mbalimbali. Kwa nini nasema watu wakiungana huleta furaha pande zote mbili? Nadhani ni wengi sana wanatarajia ama walikuwa wanatarajia ama wanatamani kuona mfalme wa Bongo Flava Ali Salehe Kiba akiwa na masikilizano na Makonde Tembo Jeshi himself Harmonize. Yes, kwa sababu ni watu ambao kwa sasa mashabiki zao ni kama wako pamoja hivi. Ya, wengi tunafahamu kwamba kurafikiana na ALIKIBA si jambo dogo, kwa sababu yeye mwenyewe huwa anakuweka wazi kwamba hapendi marafiki kwa sababu hawezi kuentertain unafiki, ila anaheshimu kila mmoja ambaye kama ni msanii mwenzie au anafanya naye kazi huwa anaheshimu. Sasa hiki kitu kimekuja kuleta tafsiri ya tofauti sana mara baada ya kuonekana saizi Ali Salehe Kiba na Harmonize hakuna utofauti huo tena. Yes, hii imekuja kudhihirishwa pia katika namna ambavyo wanapush kazi zao. Hivi utajisikiaje siku ukaona ALIKIBA anaachia ngoma na Harmonize anaachia ngoma, au siku moja wote wanawatoa wasanii wao? Na utajisikiaje pindi ambapo utaona ALIKIBA na Harmonize wanakaa chini ili kuacha kuwapishanisha wasanii wao ama kupishanisha release ya nyimbo zao, huku wakiapa nafasi mashabiki zao kupata sikio zaidi ya ngoma zao? Wapi itakuwa bora zaidi? Ndugu mpenzi mtazamaji, sasa kuna breaking news kubwa kabisa ambayo imefanyika kati ya Ali Salehe Kiba pamoja na Harmonize. Unajua ni nini wameagree pamoja? Ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Ali Salehe Kiba pamoja na Harmonize? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe upande wako wa kulia hapo, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia, maana itakuuliza notification kwa personalization au wapi, bonyeza kwenye all notification. Hii itakufanya uwe wa kwanza kupata kila video yetu punde tu inapoachiwa hewani. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV tuko nawe popote pale ulipo. Siku za hivi karibuni recently bwana, kabla sijakuleta katika story ambayo imejitokeza leo juu ya nguli hawa wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, nyuma kidogo kuna picha ambayo ilipigwa, picha tunasema ni picha la mwaka. Yes, mwishoni mwa mwaka 2021 mwezi wa 12 ilipigwa picha ambayo inamuonyesha Ali Salehe Kiba wakiwa pamoja na Rajab. Yes, yani bwana Harmonize pamoja na ALIKIBA. Yes, walikuwa wamekaa kwenye flight moja hivi na ikapigwa picha. Picha ikaja kuleta story kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika vyombo mbalimbali vya habari. Sasa wote wamezungumzia juu ya picha hiyo, huku Harmonize akipiga story yake na ALIKIBA pia akiulizwa kivyake. Wote wameona hakuna tatizo juu ya picha hiyo, lakini kikubwa zaidi ni kile ambacho alikizungumza ALIKIBA kwamba ni msanii mwenzie, aliamua kupiga naye picha, ni jambo jema kama ameamua kuposti. Lakini vivyo hivyo kwa Harmonize amesema yeye haoni kuwa na utofauti, haoni faida yoyote kuwa na utofauti na msanii yeyote wa ndani, na ndio maana anawahamasisha mashabiki zake kwenda kusupport mziki wa ALIKIBA. Na hii inatukumbusha kipindi ambacho Harmonize amekuwa akitangaza wazi kwamba the king is only one, akimaanisha kwamba mfalme tuliye naye ni mmoja tu ambaye huyo pia ni ALIKIBA. So ameamua kuanza kumsupport kabisa kwa vitendo na si kwa maneno peke yake, bali kuwashinikiza mpaka mashabiki wa Konde Music Worldwide kwenda kusupport Matamasha ambayo anakuwa anayafanya ALIKIBA na stuff zingine kama hizo. Sasa hii imekuwa kubwa sana mara baada ya watu hawa tena kuwa agreed pamoja kupishanisha siku za kuachia ngoma za wasanii wao. Yes, wengi tutarajia kusikia mambo makubwa ndani ya mwezi wa kwanza kupitia kwa Harmonize ambaye tayari alishatangaza, lakini ALIKIBA yeye alishatangaza kuhusu mwaka mzima wa 2022 kwamba ni mwaka ambao unaweza tukapata album, lakini tukapata nyimbo mbili ambazo zinaweza zikatoka siku yoyote ya kutuambia ni siku gani. Sasa ghafla tumekuja kuonyesha ujio wa Tommy Flavour ambao mwanzoni ilitangazwa kwamba itaachiwa ngoma moja, lakini ALIKIBA akasema mbili itakuwa bora zaidi kuliko moja, kwa hiyo itakuwa ni double release, ataachia ngoma mbili ambayo moja ni kidogo, lakini nyingine ni Lay Down. Sasa wakati huo huo ndani ya mwezi wa kwanza huu huu Harmonize anatarajia kuachia ngoma yake kali kabisa ambayo amesema itakuwa kubwa, lakini ndani ya mwezi wa kwanza huu huu kuna ngoma tayari imeachiwa video ya Kili ambaye tunajua ametoka Kings Music, lakini saizi yupo Konde Music Worldwide, na ndani ya mwezi huu huu wa kwanza inaachiwa ngoma ya Harmonize akiwa na Otile Brown. Sasa mara baada ya Otile Brown na Harmonize kutangaza kwamba tarehe 18 wataachia nyimbo yao ya pamoja ambayo inaitwa Woman, Ali Salehe Kiba kwa kuheshimu na kutambua kwamba mdogo wake na yeye anapush mziki wake kwa sasa na wasiwasumbue mashabiki zao, basi akaona tarehe ambayo itakuwa ni njema zaidi kwa Tommy Flavour kuachia ngoma zake iwe tarehe 17, huku tayari wakiwa wameshapeana siku moja ya kupishana kati ya yeye pamoja na Harmonize. Hii ni habari njema sana katika kiwanda cha Bongo Flava kwa sababu kama mtu ameamua kukutumia ama kama ameamua kutoa nafasi ya wewe kufanya na muziki wako kwa nafasi, lakini pia na yeye kufanya muziki wake kwa nafasi pasipo kuwachanganya mashabiki, hii inakuwa ni njema sana. Kuna kitu aliwahi kuzungumzia Mange zamani kwamba hata wenzetu mbele, kwa mfano USA, huwa mtu anatangaza mapema kwamba nitaachia wimbo siku fulani, ili wasanii wengine basi wasirelease ngoma nyingine kwa siku hiyo, kwa sababu inakuwa ni special kwa ajili ya mtu husika. Ikijitokeza double standard, misunderstanding, kwa mfano labda mtu mmoja anaachia ngoma leo na mwingine aachie siku hiyo hiyo, kwa mfano akaachia msanii mkubwa kama Kanye West, afu na wewe useme unaachia ngoma yako siku hiyo hiyo, lazima tu mpoteano utakuwepo. Vivyo hivyo kwa wasanii kama hawa tayari Afrika Mashariki na Kati wameshakuwa wasanii wakubwa sana. Ukimzungumzia ALIKIBA, ukimzungumzia pia Harmonize, ni watu ambao wameshakuwa wakubwa tayari. So ukizungumzia hawa watu ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wasipopeana nafasi inakuwa pia disturbance kwa mashabiki zao, kwa sababu kila mmoja ameshakuwa na fan base kubwa sana, lakini ALIKIBA pamoja na Harmonize wao ni watu ambao wanashare mashabiki kwa kiwango kikubwa sana. So kurelease ngoma bila kupeana nafasi inaweza ikaathiri mauzo yao kwa namna moja ama nyingine, japo hatuwezi tukajua ni nani ambaye anaweza akaathirika. So hongera kwa Harmonize, lakini hongera kwa Ali Salehe Kiba, tukitoa pongezi kwa Kings Music Record, lakini pia tukitoa pongezi kwa Konde Music Worldwide, ambao pia zote hizi ni music record label. So tutarajie vitu vikali kutoka katika record label hizi mbili. Tommy Flavour amekuwa kimya kwa muda mrefu kidogo, tunatarajia ujio wake, lakini pia bwana Otile Brown na Harmonize walitoa ahadi ambayo nadhani wanaenda kuitimiza hiyo tarehe 18. So tarehe 18 na 17 ni kipindi ambacho Kings Music na Konde Music Worldwide wanakuja kukuletea burudani kwa pamoja. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Ulimwengu wa comment unakuhusu sana, lakini usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, maana Hatua TV with you everywhere.